Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu nyinyi wote wa Tanzania. Hamjambo? Leo nataka nifikishe ujumbe mwingine kwa President John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake. According to human rights law and the international law, tumeona kuna kosa moja ambalo liko katika nchi yako. Tafadhali inakuomba hii tatizo ukalishughulikie na ukahakikishe katika nchi yako halipo kabisa. Shida ni hii. Utasikia mume amekata mkono mke. Mke wameenda kumtibisha kwenye hospital, mkono wake labda amebahatika labda umepona kwa kidogo, baadaye anaruhusiwa kwenda nyumbani. Alafu wanani wale watu kama ni polisi ama kama ni watu wa kwenye nani mahakamani ama wapi, wanaenda wanachukua sehemu zamana, wanamwachilia muuaji huyo kwa amani, anarudi nyumbani, na baadaye sasa atarudi sijui kwenye kesi sijui lini, mnamwacha na anaenda nje sababu ya mzamana. Baadaye mke juu yuko nyumbani analala, hajisikii vizuri, anaogopa, anasema atanikuta hapa, anasema atanifanyia mubaya hivi, yani amani mke ana. Baadaye mnamwacha muuaji, mnamwachilia sasa ni kwa sababu ya mizamana, anaenda anajifanya anavyotaka bila nyinyi kupatia ulinzi wa kutosha huyo mkina mama. Ama sasa nyinyi serikali hamjamtoa huyo mkina mama kwenye huo mji ili mkamhamishie kwenye mji mwingine na mkamlindie usalama wake mpaka pale huyo bwana ambao mmempa mzamana huyo muuaji ili nani atakaporudi kwenda kwenye nani koti ama kurudishwa jela. Hamfanyi hivyo. Nyinyi tu muuaji mnamwachilia aseni kwa sababu ya mzamana, na mkana harari hawezi kulala akijua kwamba muuaji nani aliyemkata mkono ama aliyemtendea vibaya mumemwachilia, ama aliye labda kuna watu walitaka kuua wa nani familia ya huyo mtu, sasa wakatoa mzamana mkawaachilia. Sitaki huo mzamana, mimi siutaki huo mzamana wa kuachilia wauaji hao, siutaki. Kwa hiyo serikali yenu itabidi ijirudie because this is against humanity. Siko nasema kwa nani kwa ubaya, nasema kwa nini, niko nawaambia how you should do, in a good way. Kwa itabidi wakina mama wapate haki yao, itabidi watoto wapate haki yao jamani. Ndiyo. Labda ninaposema hivi utazani kuwa ninachokiongea it is not point, ama si, it is not right. Sawa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wacha nikuulize swali. Ndiyo. Wacha niseme example. Sasa kama nani kuna mtu kwenye familia yenu alitaka kunani kukutendea vibaya, baadaye akakukata mkono ama akakukata mguu ama akakuumiza zaidi hivi vya hatari, yani hivi vya hatari, baadaye ukaenda kumchongea wakamkamata. Walipomkamata wakamweka huko nani kwenye koti ama huko kwenye polisi wakamkeep. Baadaye familia ya huo muuaji sasa aliyekutendea vibaya ama ya huyo mtu aliyekutendea vibaya vya hatari aliyekuumiza, akanani familia yake kama watu wengine wakatoa mzamana kusudi aachiliwe. Si ni huyo mtu anajua unakoishi? Si ni huyo mtu alikutendea vibaya?
Sasa wewe unafikiria akiachiliwa, huyo muuaji akiachiliwa kwa mzamana, akienda nyumbani tena, wazani hawezi kukutendea vibaya tena? Ama weye niambie wewe, ukisikia kwamba ameachiliwa, utapata amani moyoni? Utalala kwa usalama? Utapata usingizi? Si utakuta nani moyo wako ukiwa una nani, una hofu, hautakuwa unalala na usingizi utakuwa yawezekana ukaja ukaukosa ama ukawa hauko nani bie, kwa sababu serikali wakati ilikufanyizia hivyo haikukupatia ulinzi wa kutosha. Ndiyo, so how will you feel? Hiyo kweli haiwezi kukuumiza kweli? Si utajifeel hivyo? Sasa kama utajifeel hivyo, si usikie kwamba ndivyo na wengine au wanaonyanyaswa na nani waliotendewa vibaya na waume zao ama na watu wengine, si unasikia ndivyo wanavyofeel sasa? Sasa utakubali mtu ambaye amekutendea hivyo mubaya atolewe mzamana, muuaji atolewe mzamana, aachiliwe, aende nje kuji enjoy, enjoy other things, kisha na wakati amekutendea vibaya na hawakupi ulinzi wa kukuprotect, how will you sleep by yourself? How will you sleep? Will you sleep well? Will you get tired? Will you be happy and feel peace? For me, I don't think so. Kwa hiyo naomba hiyo hayo maana nini hiyo tatizo na kuomba ulishughulikie. Sitaki endelea kuona hiyo tatizo katika nani nchi, sitaki endelea kuiona katika Afrika or Africa in general. Kama nani muuaji ameua ama kama amekata mkono, hamuna vya mzamana, hamuna kuachilia muuaji ama mtende maovu haya hata example kama muuaji mzamana kabisa hivyo, no, that's not right, that's against humanity, na hiyo sio vizuri. Tunasikilizana jamani? Ninapoongea hivi kuna watu wengine wataniona sasa mimi mbaya, mara siongei point wala sikuongea nini, lakini nadhani watu ambao mmetendewa vibaya, ambao mmekatwa mikono na wauaji, ama labda mmetendewa vibaya hivi vya hatari vya hatari, nadhani ambao wameumia, nadhani mumenisikia na nini ninavyoviongea. Nadhani nimeongea pointi, sidhani kuwa nimeongea mbaya, nadhani nimeongea pointi, na mnajua mliumia na mnasikia jinsi nawasikilia huruma na jinsi niko naambia president wenu akahakikishe hii tatizo ya hiyo ya mizamana kudhamini wauaji na kuwaachilia huru na bila kuwapatia ulinzi nyinyi, hiyo yote unasikia ninavyoongea. Ndiyo. Sawa, John Pombe Magufuli, najua wewe ni mtu wa Mungu, najua wewe ni mtu mwenye huruma sana. Kwa hiyo nakuomba hii tatizo kaishughulikie, uhakikishe Tanzania yote hii kitu haiwe, hiyo mizamana haipo tena. Kama mtu ameua afungwe, hakuna vya kutolewa jela sasa aende nje kuji nani kuenjoy enjoy wherever. No, that's not right. Ndiyo. Si wamewaambia watu kwamba kuua ni dhambi, kwamba kuua ni mbaya. Sasa unaenda unaua mke wako, unaenda unamtesa, mara unaenda unamuua, mimi natoka emo, mara unaenda unaua watu wengine, mambo kama hayo. Unadhani utaweza kuachiliwa huru? Lazima uende ukaonje jela. Hakuna vya muzamana. Nani aliyekwambia? Siko namwambia Magufuli, nilikuwa naambia wauaji. Nani aliyekwambia ukaue? Nani aliyekwambia ukaue mke wako ama ukaue mtu ama ukamkate mkono ama ukamtendee hivi vibaya hivi vya hatari, ukamuumize nani? So kama umetenda hayo, kubali uonje jela. Sawa? Asanteni sana Mheshimiwa President John Pombe Magufuli, na imani ya kuwa ili tatizo utalishughulikia, na imani ya kuwa this is, itakuja ku end, hiyo havitafanyika tena, hiyo mizamana haitatolewa tena, na imani ya kuwa wauaji hao ama watenda maovu hao wataenda kunani, wataenda kuchukulia hatua kali, kisha watu ambao wametendewa vibaya ili wawe Safe na wapatiwe msaada. Ndiyo. Sawa, Mungu azidi endelea kukubariki na familia yako, na Mungu abariki serikali ya Tanzania. Nawapenda sana. Amani ya Mungu yawe pamoja nanyi. Evangelist Helen, African Queen of Peace. Asante.